B, kama ndiyo hivi hivi, B anauliza, kwani ni halali kwa wandani wetu kuvaa vikuku? B, halali, halali, halali kuvaa vikuku. Ukienda mbali tutasema ni sunna, kwa sababu pia Mtume aliwaruhusu wakeze wavae na mbwembwe nyingine, ushanielewa eh? Na zile mbwembwe nyingine. Kasoro iliyopo, vikuku ni pambo la mwanamke kwa ajili ya mumewe. Huku kwetu sisi vikuku ni show ya mwanamke ama biashara, matangazo. Kikuku ni kile kile, huyu anapewa tano na sawa, yule anaambiwa haramu. Na ndiyo tulitolea mfano moja ya masiku hapa kwenye kukimbia jogging Jumapili, nyote mmekimbia, yule anapewa thawabu kulingana na nia yake kwenye jogging, na wewe hupati kitu, na yule anapata dhambi. Manake inawezekana mzinifu anakimbia, anataka uimara wa mwili ili akishika binti wa watu paeleweke. Kwa mazoezi hayo ni mazoezi ya ugoni. Walwasailu laha ahkamul maqasidi, ndivyo wanavyosema wanasheria. Huyu atapata dhambi, yule aliyekimbia jogging kuweka uimara wa mwili ili apate kupendwa na Allah, kama Mtume alivyosema, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min huyu anapata thawabu. Sasa yule aliyevaa vikuku, kikuku anavaa mwanamke aliyeolewa, kama vile ina. Maanake kuna mambo mengine tunatangaziana, ina mwanamume sunna kupaka ina wapi? Wewe unataka kupaka ina wapi? Paka kidole cha mwisho, sunna hiyo kasema nani? Mwanamume anaruhusiwa kupaka nini? Ina kwenye ndevu, sawa eh? Na sio super black, ni haramu. Sio super black, pake ina kwenye ndevu na hata rangi nyekundu, njano, nyekundu anapaka kama za mtuli hapa. Ina hii ni sunna.